Watu wanapenda sana kuongea na mtu anayewaelewa na anayeheshimu mawazo yao. Lakini pia wanapenda kumsikiliza mtu ambaye wanamwamini. Kama unataka kuaminika ili mahusiano yako na watu yawe ya kudumu, kitu cha kwanza jitahidi uwe unakumbuka majina ya watu ambao unamingo nao katika mishemishe zako. Kitu cha pili, ukisalimiana na watu tabasamu. Muonyeshe kwamba umefurahi kukutana naye. Hii itawafanya wakuone wewe ni mtu unayewajali. Kitu cha tatu, mfanye mtu awe na hamu kuongea na wewe kwa kumpa nafasi ya yeye kuongea zaidi. Kitu cha nne, mfanye mtu ajione kwamba yeye anajua kuliko wewe kwa kuunga mkono pointi zake na hoja zake. Hii itamfanya ajisikie kujiamini sana mbele zako. Lakini kitu cha tano, kabla hujampinga mtu au hujamkosoa mtu, hakikisha unamfahamisha kuwa unatambua ubora wake na unatambua mazuri yake. Hii itamfanya hata utakapompinga asione kama unampinga, bali aweze kuona tu ni kama unamshauri.